Polisi eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega wanamzuilia kijana mwenye umri wa miaka 20 katika kituo cha polisi cha Shianda kwa tuhuma za kumnajisi mwanafunzi wa kidato cha pili jana jioni. Inaarifiwa kuwa msichana huyo alitoka nyumbani kwao siku 4 zilizopita kutembelea jamaa zake Makunga kabla ya kuadaiwa na jamaa huyo kuingia katika duka lake.
He went to visit her friend and she stayed there for 4 days. Thereafter, yesterday, as she was passing by the market, she was called by her friend, Mr. Peter, who owned a shop, the guy aged 20 years. And he entered the shop and he was lured by Mr. Peter.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD eneo hilo David Ndirangu amesema kuwa walimkamata jamaa huyo pamoja na msichana huyo baada ya kupata habari kutoka kwa wananchi kupitia kwa naibu wa chifu.
And as he was in there, the member of public got suspicious and they called the area chief, assistant chief, who together with the member of public, they came and they got into the shop, whereby they found the victim with inside the resting room. Thereby they arrested the girl and the two of them and the suspect, and immediately they called the police, whereby we responded immediately and we went and we arrested the suspect and the girl. They were brought here and the girl was immediately taken to Makunga Health Center for medical examination.
Ndirangu amesema uchunguzi unaendelea huku akiwataka wazazi kuwa waangalifu na watoto wao kuzuia visa kama hivyo.
Jambo
Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.